Na Kenya bado haijafikia usawa wa kijinsia katika uongozi wa usimamizi wa taasisi mbalimbali licha ya idadi ya wanawake wanaochaguliwa kupitia kura kuongezeka. Taifa hilo la Afrika Mashariki halijapitisha sheria ya usawa wa jinsia mara nne wakati hoja hiyo imewasilishwa bungeni. Ripota wa VOA Mombasa, Amina Chombo, amefanya mahojiano na wadadisi wa masuala ya kisiasa na uongozi kuhusu mchango wa wanawake uongozini na utata unaokwamisha mswada wa usawa wa jinsia.
My administration recognizes the role played by micro, small.
Bunge la 12 la Kenya lina jumla ya wanawake 97 na wanaume 321 kwenye mabunge ya seneti na lile la kitaifa, jumla wakiwa 418. Hii ni ongezeko la asilimia 2.4 kwenye idadi ya wanawake bungeni ikilinganishwa na mwaka 2013 kulikuwa na wanawake 86. Wanawake wamejihusisha katika sekta mbalimbali za uchumi Kenya. Sekta hizo zimeimarika. Wanaharakati wa masuala ya uongozi na jinsia nchini wamekuwa wakishinikiza serikali na raia kuwachagua viongozi wa kike. Shinikizo hilo halijazaa matunda walivyotarajia. Kasumba ya kuwa mwanamke hawezi kuongoza wakitaja kama iliyopitwa na wakati.
Mama bado hajapata nafasi ya kufanya uamuzi wake yeye mwenyewe, na lazima tuelimishe jamii, kuanza na vijana na watoto wetu wadogo. Lazima tufanye mtu akishafikisha miaka 18 awe na uwezo wa kufanya uamuzi yeye mwenyewe.
Sisi kina mama ni 85% voters. We are 85% voters. Sisi ndo tunamchagua rais, sisi ndo tunamchagua governor, sisi ndo tunamchagua senate, mbunge mpaka MCA, mpaka women rep.
Bunge la Kenya lina nafasi 47 maalum kwa wanawake kutoka majimbo yote nchini. Nafasi hizi ni kuzidisha idadi ya wanawake bungeni ili kufikia usawa unaohitajika kikatiba. Viongozi hawa wa kike wanaendeleza miradi mbalimbali mashinani.
Ninatoa kwa safari hii, kwa hizi siku 4 Kwale kaunti nzima milioni 7, karibu milioni 7 kwa vikundi, pesa ya bure ambao watafanya miradi yao ambao hatutawadai kabisa hata shilingi.
Kenya ina idadi ndogo ya wanawake katika nafasi za kisiasa ikilinganishwa na mataifa mengine ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Rwanda inaongoza kwa asilimia 64, Tanzania asilimia 36, Uganda asilimia 35 nayo Kenya asilimia 23 ya wanawake bungeni. Kwa mara ya nne, bunge la Kenya limekosa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia, sababu ikiwa ukosefu wa idadi inayohitajika bungeni. Je, serikali ina nia kutekeleza sheria hii ya kikatiba?
Viongozi wetu ambao wanasimamia hizi vyama vyetu kuu vya kisiasa hawajakuwa na nia. Na ya pili ni kwamba ningesema, nimekuambia kwamba kulingana na mambo ya uongozi tumetoka mbali, na bado lazima hii elimu uende, ni kwamba wanaume wasifikwe na uoga kwamba leo wanawake wakiwa katika hizi viti labda tutabadilisha serikali.
Hili jambo nalipinga, lakini tutapambana nalo. Na sisi wanawake wa Kenya, ikiwa tutaamua kwa hili jambo tunalitaka kama sasa, basi sisi tuko tayari kusimama barabarani, kwenda mabarabarani na tupate hiyo haki yetu ambayo serikali inatuzuia.
Wanaharakati wa masuala ya kijinsia wakiongozwa na shirika la muungano wa mawakili wanawake Kenya FIDA wanalitaka bunge kuvunjiliwa mbali kwa kukosa kupitisha mswada wa usawa wa jinsia. Je, litavunjwa? Amina Chombo, VOA, Mombasa.